Manula Inonga kumekucha. Simba inaendelea na maandalizi ya kuikabili Al Ahly ya Misri kwenye mechi ya uzinduzi wa michuano mipya Africa Football League utakaopigwa Oktoba 20 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini taarifa njema kwa mashabiki wa timu hiyo ni kupona kwa nyota tegemeo beki Henock Inonga na kipa Aishi Manula. Manula alikuwa nje ya uwanja tangu mwishoni mwa msimu uliopita baada ya kufanyia upasuaji wa nyonga, lakini kwa sasa yuko tayari kwa mechi na jana alifanya mazoezi na wenzake, huku Inonga aliyeumia kwenye mechi ya ligi dhidi ya Coastal Union Septemba 21 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam akiwa amepona na tangu juzi anashiriki mazoezi ya timu ya taifa ya DR Congo inayojiandaa na mechi ya kirafiki itakayopigwa kesho nchini New Zealand. Tangu Manula alipoumia katika eneo la kipa, Simba wamekuwa kidaka na kupokezana Ali Salum na Ayubu, lakini wameshinda kuonyesha umwamba kama Manula, jambo linalozua hofu kwa baadhi ya mashabiki ambao hawaamini makipa wawili hao na wengine waliopo Ahmed Feruzi na Hussein Abeli, kama ilivyo kwa beki Kennedy Juma aliyetumika mbadala wa Inonga. Kocha mkuu wa Simba Robertinho amefurahishwa na maendeleo ya Manula na Inonga na kuthibitisha kuwepo kwenye mipango yake, lakini akitaka kuendana na kasi ya kikosi ilivyo. Robertinho aliwataja Inonga na Manula kama wachezaji wazoefu Simba na wamekuwa na faida kubwa wanapokuwa uwanjani, hususani kwenye mechi zinazohitaji uzoefu. Na nukuu maneno yake, ni wachezaji wazuri na furahi kuona akiendelea vyema, kwani uwepo wao ni faida kwetu kutokana na uzoefu na uwezo wao mkubwa wapo uwanjani. Bado sijaamua kuwatumia au kutowatumia kwenye mechi na Al Ahly, lakini wapo kwenye mipango na kitakachowapa nafasi ni kuendana na kasi na namna timu itakavyokuwa inahitaji kucheza, alisema Robertinho. Wakati Simba ikiendelea na mazoezi ya mechi hiyo kwenye uwanja wake wa Mo Simba Arena Bunju, Dar es Salaam, inatarajia kucheza mechi mbili za kirafiki kutoka timu za madaraja ya kati kabla ya kuivaa Al Ahly. Wakati huo huo, Simba imeendelea na mazungumzo na shirikisho la soka la Zambia anakotokea kiungo Clatous Chama, DR Congo kwa kina Inonga na Tanzania, ili kuwapa muda kutosha wachezaji walioitwa kwenye vikosi vya timu hizi za taifa ambao wameitwa hivi karibuni kwa ajili ya mechi za kimataifa katika dirisha hili.